Asante sana kwa kujiunga nasi hii leo. Na madaktari katika kaunti ya Kiambu wamesitisha mgomo wao kufuatia kutiwa saini kwa makubaliano kati ya serikali ya kaunti hiyo, chama cha madaktari humu nchini KMDU na baraza la magavana.
Akizungumza jijini Nairobi baada ya mkutano wa mashauriano kati ya pande hizo tatu, katibu mkuu KMPDU Davji Atellah aliwasihi madaktari hao kuendelea na kazi siku ya Jumatatu wiki ijayo.
Madaktari wa Kiambu wamekuwa katika mgomo kwa siku 150 tangu tarehe 26 mwezi Mei mwaka huu.
Mwafaka uliafikiwa baada ya madaktari hao kutia saini mkataba wa kurejea kazini unaoshughulikia malalamishi yao, huku kuwekwa ratiba wazi ya utekelezaji kukiwa muhimu katika kukomesha mgomo huo.
Baada ya kuandamana kwa miezi 5 iliyopita wakishinikiza masharti bora ya kazi, chama cha madaktari humu nchini hatimaye kimesitisha mgomo wa madaktari katika kaunti ya Kiambu. Hii ni baada ya kamati ya afya ya baraza la magavana kuitisha mkutano kati ya serikali ya kaunti ya Kiambu na chama hicho ili kutatua masuala ambayo hayajashughulikiwa. Katibu mkuu wa chama hicho Davji Atellah amesema kaunti ya Kiambu imepiga hatua kubwa katika kushughulikia masuala yaliyoibuliwa kwa kuwaajiri madaktari 90 na wauguzi 200 zaidi.
That we have a return to work formula that has been signed today that gives timelines on the pending promotions within the county, that those that are going to be done within 2 weeks, and those that are going to be done within 6 weeks. And that is a clear expression of goodwill on that particular matter. The matters of salary delays, we have been given commitments that when work is well done in Kiambu County, then the own source revenue will be fit enough to ensure that there are no delays of statutory deduction.
Kiranja wa baraza la magavana Muthomi Njuki alisema kuwa pande zote mbili zimekubaliana kwamba serikali ya kaunti ya Kiambu itawalipa wafanyikazi waliogoma mshahara wa mwezi mmoja mara tu watakaporejea kazini pamoja na mshahara wa mwezi huu.
We urge all doctors in Kiambu County to accept the goodwill which has been extended by the county government and for the KMPDU to call off the strike so that the people of Kiambu can continue enjoying the services they deserve from the government. We remain committed to the doctors' cause for the betterment of the lives of Kenyans as a Council of Governors.
Kadhalika alisema mishahara ya miezi mitatu iliyosalia italipwa katika mwaka ujao wa fedha wa mwaka 2026-2027. Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Kiambu itawasilisha makato ya malipo ya ada za chama mara moja.
Moving forward, we want to have a proper engagement, direct engagement with the union when they have issues so that we can resolve them. However, in the period that the strike was ongoing, we did what we had to do. We offered health services. We ensured that we employed doctors so that services can continue in Kiambu.
Kundi hilo lilikubaliana zaidi kwamba hakutakuwa na unyanyasaji wowote dhidi ya wanachama walioshiriki katika mgomo huo. Imebainika kwamba madaktari 272 kati ya 370 hawakuwa kwenye mgomo huo. Mwenyekiti wa afya wa baraza hilo Abdulswamad Sharif Nassir wakati huo huo amewasihi viongozi kuacha kuingiza siasa katika masuala ya afya.
All the governors are in agreement. We need to ensure that politics stay out of our hospital wards, politics stay out of our operating theaters, politics stay out of anything that is talking about the life of Kenyans.
Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.